Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi huko mitandaoni bwana vimemake headline kweli kweli, ambapo watu wengi sana wanafuatilia kwa karibu kuhusiana na hii situation. Bwana, ni kwamba katika siku ya kutoa mahali, moja kati ya siku ambazo zimemake headline kweli kweli, na ni jambo ambalo mpaka sasa hivi bado lina make headline na watu wanalifuatilia kwa karibu. Nazungumzia suala la ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Ni moja kati ya story, yani hiyo ndo story ya mji kwa sasa hivi, kwa sababu ukipita mitandaoni bwana, vitu ambavyo vinavyozungumzwa vingi vinahusiana na ndoa hiyo. Yameibuka mengi mazito ambayo tumesha cover, lakini hili hapa pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea katika ndoa hii ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. E bwana, hii ni kuhusiana na majigambo, mambo ya kujitamba na comments za wadau mbalimbali kuhusiana na swala la nani ambaye alipendeza zaidi katika shughuli hizi ambazo zinaendelea sasa hivi kwenye mambo ya harusi kati ya Aziz Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, dhidi ya Hamisa Mobetto, moja kati ya masocialite hapa Bongo ambao wana wafuasi wengi na watu wengi sana wanawafuatilia. Kwa kifupi ni mwanadada ambaye ana mashabiki wengi sana ambao wanamkubali. Au vipi bwana? So Azizi ni kwamba Aziz Ki bwana, katika ndoa yake siku ya jana ndo alienda kutoa mahali, na siku ya jana kuna video ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha huyu bidada ambaye yeye alielezea kuhusiana na issue ya mavazi kati ya mke wa Aziz Ki ambaye ni Hamisa Mobetto na mke wa Haji Manara ambaye ni ZAYLISA, akiwa yeye kwa mtazamo wake akiwa anadai kwamba ZAYLISA alipendeza zaidi hata ya Hamis, sorry, yeah, of course ZAYLISA alikuwa amependeza zaidi kuliko hata mwenye harusi mwenyewe ambaye ni Hamisa Mobetto, hususan siku ile ya kwenda kutolewa mahali. Umeona bwana? So huyu bidada amezungumza hivyo na ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, lakini haikuishia hapo. Manara naye pia amekuja kujigamba kuhusiana na swala hilo hilo kwamba yeye na mkewe bwana wako vizuri kweli kweli kwenye upande huo wa mavazi, na hivyo basi ametoa rai kwenda kwa Aziz Ki pamoja na Hamisa wajipange kweli kweli kuhusu swala la mavazi, kwani wao watawagaragaza. So hebu kwanza msikilize huyu bidada alivyokuwa anaeleza kuhusiana na kwamba ZAYLISA ndiye mwanadada ambaye alipendeza zaidi katika shughuli ile ya utoaji wa mahari katika shughuli ya Azizi na Hamisa kuliko hata Hamisa mwenyewe.
Yaani kiukweli, nguo alovaa ZAYLISA angepewa Hamisa Mobetto. ZAYLISA ana collection. Sijui, lakini ZAYLISA kavue hiyo nguo nyingine sio vizuri. Yaani kiukweli, nguo alovaa ZAYLISA angepewa Hamisa Mobetto. ZAYLISA ana collection. Sijui, lakini ZAYLISA kavue hiyo nguo nyingine sio
Yeah, so huyu dada anasema kwamba nguo ambayo alikuwa ameivaa ZAYLISA angepewa Hamisa Mobetto, na akasema kabisa kwamba kama vipi ZAYLISA ni bora ile nguo angeivua avae nyingine, kwa sababu sio vizuri kupendeza kuliko mwenye shughuli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna baadhi ya page wamekuja wameripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba gauni alilolivaa ZAYLISA ni zuri kuliko magauni yote ya Hamisa. Umeona bwana. Alafu katika caption hapo akaandika kwamba bwana, haya ni ya kweli au ni wivu tu? Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza kutoka kwa wadau mbalimbali. Kuna mtu anasema kwamba kiukweli amependeza sana ZAYLISA, ila Hamisa Mobetto alipendeza zaidi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Gracious anasema kwamba huo ni wivu tu, yani ile nguo ya orange ya Hamisa haiwezi ukaifananisha na haya mayai aliyoyavaa Zai. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, akili imeanza kuharibika wewe, ndio maana tunawaambia kwamba punguzeni mafuta makali. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, ni vyema ungejitolea mfano wewe mwenyewe kwamba umependeza na li ushungi lako hapo, umebaki kuponda tu vya watu, vyenu vinawashinda. Haya.
Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana huyu naye anataka aje mjini kwa jina la Hamisa, sio? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu dada anayezungumza haya ni mchawi, hata likiwa baya au zuri kuna kitu kinapungua kwenye malengo yao. Hebu aende kwanza akakojoe alale, uvivu tu wa kurudi Tabora kulima, na ndio maana anakalia umbea tu hapa mjini. Ya wenzenu yanaenda, nyinyi eti oh, gauni alilovaa ZAYLISA ni zuri kuliko la Hamisa. Sasa kama ni zuri au baya linakuhusu nini wewe? Haya, mtu mwingine huyu hapa ameandika kwamba bwana huo ni uchawi tena bila hata tunguli. Mwambieni huyu dada jamani, atafute mume aolewe, maana sio maneno ya hayo ni maneno ya mkosaji, ni wivu tu bwana. Hamisa ana nyota ya lips denda kutoka kwa Mondi, kaingia Azizi, mwacheni mtoto akalambwe lambwe huko mbele. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, so comment ni nyingi, lakini hivyo ndivyo michongo ilivyoenda. Lakini haikuishia hapo. Haji Manara naye pia alipata nafasi ya kufanya interview na akaeleza wazi kabisa kwamba wamejipanga kwenye upande wa mavazi na watawakimbiza hawa wenye harusi wenyewe, yani watawakimbiza hawa wakina Azizi na Hamisa.
Waambiwa Tanzania kwenye reception, mimi na Zai, Azizi na Hamisa wenyewe wajipange.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Haji Manara. Anasema kwamba kwenye swala zima la kuvaa bwana, Watanzania wanatakiwa wajue kabisa kwamba yeye na Zai watawakimbiza wakina Azizi Ki pamoja na Hamisa. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba bwana, mmoja kati ya waalikwa ambao walipendeza zaidi kwenye tukio la Hamisa Mobetto na Aziz Ki, huyu ni King El Bugatti Haji Manara na mke wake kipenzi ZAYLISA. Kuelekea siku ya harusi ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, ameombwa wajipange na kwa maana Bugatti na mke wake ZAYLISA kwenye kuvaa hawanaga mchezo na wamejipanga, basi wanaweza kujikuta Bugatti na ZAYLISA wamependeza kuliko wao wenye shughuli. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Manara mwenyewe pia amekuja kustamp, amekuja kugonga muhuri kwamba ni kweli wamepania na wataonyesha umahiri wao kwenye mavazi. Umeona bwana eh? So kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ila ukweli usemwe. Hii ni comment hapa imekuja kuwekwa. Kuna mdau hapa ameandika kwamba ila ukweli usemwe, kapo ya Manara na ZAYLISA ndio inayoongoza kwa kuvaa vizuri na kupendeza kila wapitapo kwenye kamera. Kama unabisha, hebu like hapa. Kuna mtu ameandika hivyo. Ehe, kuna mtu amesema kwamba bwana ndo avae nguo inayofanana na yeye. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu ameandika kwamba bwana huyu bwana naye pia anazeeka vibaya, hebu awaachie wenzie waendelee kuenjoy maisha yao. Kwa mtu bwana, mbona shemeji yetu sura amefanana na nguo yake? So hizo ni comment. Ukiwa kama mdau pia na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.